Hawa Subira Mwaifunga, Mheshimiwa Zakaria Paul Isaya na Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na nimeweza kusimama na kuchangia kwenye taarifa hii ya kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja taarifa ya kamati ya ardhi, maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa kubwa ambaye aifanya ya kwenda kutatua migogoro ambayo iliyoko kwa hekima na nidhamu kwa kweli ya hali ya juu, kwa sababu migogoro mingi Mheshimiwa Mwenyekiti iliyopo inahitaji hekima jinsi ambavyo migogoro inaendelea katika nchi yetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Jerry na naibu wake kwa kazi kubwa ambayo wanafanya ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa salama. Lakini Mheshimiwa, mwambie tu Mheshimiwa Waziri kwamba hii migogoro anayokwenda kuitatua leo, kesho itazuka migogoro mingine na mingine na mingine. Kama taifa hatujaamua kupanga matumizi bora ya ardhi, kila iitwayo kesho tutakwenda kuwa na migogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi inahitaji kupangiwa matumizi ya ardhi. Mimi nilikuwa ni mjumbe kwenye kamati hii. Kwa matumizi bora ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawagusi kwenye eneo ambalo sio la kwao. Kama hautapanga matumizi bora ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutafanya kitu. Jerry atatatua mgogoro huu leo, kesho unazalika mwingine kule. Hii migogoro haitakwisha kama hatujafanya maamuzi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na Askofu Gwajima. Safari kama hakutakuwa na bajeti ya kutosha ya tume ya mipango ya matumizi bora ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao hatutapitisha bajeti ya Wizara ya Ardhi safari hii. Lazima kieleweke humu ndani, kwa sababu haiwezekani tushauri, tuwe tunashauri serikali, tunapiga kelele. Sisi ndio wenye changamoto huko tunatoka nazo kwa wananchi wetu. Haya tunayoyazungumza sio ya kwetu, haya tunatumwa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge wa viti maalum, lakini nina mkoa ambao natokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Tabora ni mmoja kati ya ndio mkoa mkubwa kwa sasa hivi wenye eneo kubwa katika mikoa yote ya Tanzania. Na hata tunapozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mkoa wa Tabora uwe ni miongoni mwa mikoa ambayo itapunguzwa ili wananchi wetu waweze kupata maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana hili jambo litekelezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukubwa wake ndio umekuwa ni hata kwenye hii migogoro. Na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika kliniki ambazo unaendelea nazo, naomba mkoa wa Tabora upeni kipaumbele ili muende kupunguza matatizo na changamoto za ardhi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro inachosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Tabora ardhi iliyopo ni kubwa sana kiasi kwamba matajiri wachache wanakwenda kununua ardhi. Sasa wanainunua, wanahodhi ile ardhi, hata kama mtu ili yeye aweze kukuuzia ile ardhi. Sasa jambo hili ni baya. Kama tungekuwa tumeshapanga matumizi ya ardhi kwenye maeneo yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tungejua hapa itajengwa shule, hapa itajengwa hospitali, hapa itajengwa kituo cha afya. Leo Wizara ya TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais anashusha fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya hospitali, miradi, nakuta kuna hatuna maeneo ya kujenga shule kwa sababu tu kuna watu wachache wanahodhi hayo maeneo. Kwa hiyo watu wanashindwa kujenga kwa sababu kuna mtu fulani amechukua yale maeneo na anayauza kwa bei anayotaka yeye. Kwa hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inasababisha migogoro, na mtu anapoona kwamba lile eneo liko wazi anakwenda kufanya shughuli zake na yeye anajimilikisha. Matokeo yake tunakuta tunaanza kukatana mapanga na kuuana. Kwa hiyo niombe serikali, tunashauri na kushauri sana, tunaomba sana nchi hii ipangiwe matumizi bora ya ardhi ili tuweze kwenda sawa. Vinginevyo, Mheshimiwa Waziri, mtahangaika sana, mnatatua mgogoro, mgogoro mwingine unazaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusu mabaraza ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo bado ni kero kwa wananchi. Na mimi nafurahi sana jamani, iletwe tu utaratibu wa kuondoa mabaraza ya ardhi hawa wenye viti. Hakuna lolote. Wanasababisha migogoro kila uchao.
Mtu ana haki, ana hati, ana kila kitu, anahangaika mahakamani zaidi ya miaka 5 6 kwa sababu tu ya mwenyekiti wa baraza la ardhi aliyehukumu tofauti na hukumu ilivyokuwa inatakiwa. Na hii ni kwa sababu ya kukosa elimu ya ile kazi ambayo wanaifanya. Pelekeni haya mambo kwenye mahakama zetu ili kule kuweze kwenda kufanyika vizuri na ili mambo yaweze kwenda sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni ya kihistoria katika nchi hii. Mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapambano ya kupigania uhuru ni moja kati ya mkoa ambao umetoa mchango mkubwa kwa nchi hii katika mapambano ya uhuru wa taifa hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha ajabu mpaka sasa, na nimekuwa nikizungumza sana Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo yote yaliyoko Tabora Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yangeweza kufanywa kama makumbusho kwa ajili hata ya vitukuu vyetu watakaokuja wajue kwamba hapa jambo gani lilitokea na lipi lilitokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, yametelekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa mfano mmoja na hili nililizungumza hata kwenye mkutano wa hadhara nilipozungumza Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna eneo moja la taasisi pale Tabora. Liko katikati ya mji Mheshimiwa Mwenyekiti. Pale kuna sanamu ya Mwalimu Nyerere. Pale mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alilia machozi akiomba uhuru wa nchi hii, aliombea pale katika eneo lile, amepiga magoti analia machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona eneo lile ni changamoto kubwa, halina umeme, majengo yamechakaa, hiyo sanamu yenyewe ya Mwalimu Nyerere imechakaa. Unajiuliza kama nyinyi watu wa Wizara ya Maliasili mna mambo ya makumbusho, mna mambo ya malikale, mnashindwa hata kututengenezea eneo ambalo Mwalimu Nyerere alilia machozi wakati akiomba uhuru wa taifa hili, mnashindwa kuweka kwenye mazingira ya kufanya liwe ni eneo la makumbusho. Mnafanya nini kwenye wizara? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa uchungu na nimeongea kwa ukali kwa sababu sio jambo ambalo nimelisema leo, hata wabunge wenzangu baadhi wamekuwa wakilizungumza hili jambo. Linatuchosha. Mkoa wetu mnaofanya unazidi kuwa mkongwe. Sasa hivi mkoa wa Tabora umefunguka Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuwekeeni ili wananchi wa Tanzania, watoto wetu vitukuu na wajukuu waje wajue kwamba mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo ilichangia katika taifa hili, katika uhuru wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru sana TAWA. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilizungumza na leo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wameongezewa maeneo, lakini pamoja na kuongezewa maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti, hawana manpower ya kutosha, yani hawana watendaji wa kutosha. Lakini hata hao waliopo Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo wanayolipwa hayaendani na kazi kubwa wanayofanya Mheshimiwa Mwenyekiti. Hali ni mbaya katika taasisi hii, na ndio maana tuliomba hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, wapewe mamlaka hawa TAWA ili waweze TAWA TFS wapewe mamlaka ili waweze kufanya majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira yao ya kazi ni magumu na hata zile hela wanazopata Mheshimiwa Mwenyekiti ni kidogo sana, haziendani sawa na kazi kubwa wanayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niwashukuru kwamba TAWA pamoja na Tabora kuwa na maeneo makubwa ya mapori, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wameweza sasa kuweza kutengeneza hata maeneo ya vivutio katika mkoa wetu wa Tabora, ili hata mtu anapokuja basi tusikutane na mapori sana, mwisho wa siku watu waende na waweze kwenda kuenjoy na kuona hali na mazingira ya Tabora jinsi yalivyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunayo zoo pale Tabora. Zamani ilikuwa ni pori pori kweli kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wadudu wote wakali walikuwa pale. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika Tabora utakutana na zoo ambayo iko pale game, eneo la game, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kivutio kizuri na ni kivutio kikubwa. Ukifika Tabora unahitaji kupumzika, unakwenda pale Tabora Zoo na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tabora imefunguka, tunazo barabara Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa ambao ni wa kihistoria. Tumechoka kuwa mji mkongwe na sisi tunataka maendeleo, ikiwepo vitu vya kihistoria Mheshimiwa Mwenyekiti viwekwe katika mazingira mazuri, ili hata kama na sisi tunatangaza watalii, watalii waweze kufika katika mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii haijapelekewa fedha. Fedha zilizopelekewa nimeangalia hapa almost 17%. 17% kwa Wizara ya Maliasili. Unafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninapozungumza watalii wamekuja wengi kweli kweli, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo barabara zinazopita kwenye hifadhi zetu umeziona?
Hali ya barabara katika hifadhi zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipeleke fedha haraka sana ili tuweze kupata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tutoe fedha. Mtu hawezi kuja akakutana na hali mbaya namna ile ya barabara akakubali kwenda kufanya utalii wowote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana hizi barabara zifanyiwe haraka, zitengenezwe, watalii waendelee kuja ili tuweze kuendelea kuingiza pato ambalo tunalitarajia kutoka katika wizara hii ya maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ndiyo kila kitu. Wizara ikipewa fedha, kazi zinaweza zikafanyika vizuri na mambo yakaenda sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudi tena kwenye hili swala zima la ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na changamoto zake. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto za ardhi zimekuwa ni nyingi sana. Niliona nikimbilie kwanza kwenye Wizara ya Maliasili ili niweze kuizungumzia mkoa wangu kwa sababu natoka kwenye mkoa huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ndiyo kila kitu. Ardhi haiongezeki, lakini sisi binadamu tunaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sisi binadamu tunaongezeka, lazima tutengenezee mazingira sasa kila mmoja anapokuja awe ana eneo ambalo atalipata, kuliko mtu mmoja kuhodhi ardhi zaidi ya eka 1000, 2000, 10,000 kwa mtu mmoja. Hii kwa kweli sio sawa. Ni lazima mfike mahali mfanye maamuzi kwamba sasa hivi Mtanzania wa kawaida ardhi anayotakiwa kuwa nayo ni kiasi hiki, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tunaongezeka na hii ardhi iko vile vile, na kila siku watu wanazaliwa, kila siku watu wanakufa, lakini bado watu wanazidi kuongezeka na sisi tuko vile vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuondoa changamoto hii, ni lazima tufike mahali tuamue kwamba sasa Mtanzania unatakiwa uhodhi ardhi kwa kilomita kadhaa ama eka kadhaa, basi ili mtu mwingine akija sasa, kwa sababu tayari imeshapimwa na imeshawekewa matumizi, mtu mwingine hata akija ataambiwa pale mnaweza mkampimia raia anayetaka, ama pale ni kwa ajili ya maeneo ya msingi ambayo tunataka kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Wizara ya Ardhi na Wizara ya Maliasili wanahitaji sana fedha kwa ajili ya kuweza kutekeleza haya majukumu yao. Lakini niwaambie Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwamba kazi bado ni ngumu, pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ni nyingi kuliko hizo ambazo tayari zimeshatatuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Na asante sana Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Nilimtaja.